Hiyo siku ilikuwa Jumatatu, mwendo wa saa 6 na dakika 12 niliweza kuongea na mama. And I talked with her for 40 minutes 3 seconds tukiongea maneno yetu. Then after that I told her umekula chakula? So nikamwambia tengeneza lunch and then you eat na uende urest juu nilikuwa najua yeye amechoka. So kufika saa 9 huko nampigia simu hachukui. I just call again, hachukui. Then nikasema labda amelala sana, when she wakes up she will call me back. Then mimi nilikuwa kazi. So nikakaa kufika saa around 5, around 5:27 when I called back, mwanaume akashika simu. Nikamuuliza, mbona umeshika simu ya bibi yangu? Akaniambia, mimi ni jirani mzungu. Kuna kitu imefanyika kwako na sio kitu mzuri. Bibi yako ameuliwa. Imagine somebody came analeta shopping. Huh? Unaleta sukari, majani, chumvi, no, not chumvi, mkate na biscuit.
Ningeambia wanaume, hata kama mmekosana na mwenzako, mkae chini muongee, muelewane, kwa sababu aliua huyo mama kinyama. Hata wakati huu tunasikia uchungu na hatujamuona mwenye angepatwa hata tumuulize why did you do this, because it is so painful. Alivyochinja huyo mama visu shingo mpaka akadunga tumbo, innocent child wakiwa kwa tumbo.